Ikiwa ligi ya NBC mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union Wamangushi hawa, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 1 hapo katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Simba akirusha karata yake ya kwanza akiwa jiji la Maji Chumvi, Dar es Salaam. Hii ina taswira gani kuelekea katika mchezo na vile ambavyo wamefanya huko mkoani kurejea Dar es Salaam na pointi 9? Kwa mtazamo, mechi hii itakuwa na ushindani wa hali gani na itakuwaje? Mimi ni Santana 23, hii ni Cawabe Media. E bana Yusufu, mambo vipi kaka?
Ah, mambo yanaenda vizuri ndugu yangu.
Uko freshi?
Niko vizuri kabisa, namshukuru.
E bana, tukitazama mchezo wa leo, Simba anarejea nyumbani, mchezo wa kwanza, una taswira gani katika mchezo huu?
Kwanza utakuwa ni mchezo mzuri, lakini pia utakuwa ni mchezo mgumu ambao naamini utakuwa pia na matumizi ya nguvu, lakini pia mbinu za walimu na ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndio unaweza kwenda kuamua dakika 90 zitakuwa za upande gani. Lakini kitu ambacho nakiamini ni kwamba Simba anaingia kwenye huu mchezo akiwa anakosa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa ni muhimu kwenye kikosi chake ikiwemo kina Jabal, lakini pia leo anarejea pia Kasale, lakini pia Duchu naye anarejea. Kwa hiyo unaona kuna wachezaji ambao hawatakuwepo, lakini ambao wapo pia, namna ambavyo wanaweza wakawa wanawakilisha wenzao kwenye kutumia nafasi zao kuweza kuinufaisha timu, inaweza ikawa ni kwa asilimia kubwa, na kitu ambacho mimi nakiamini ni mipango kazi ya Steve Barker, namna ambavyo amekuwa akibadilika kulingana na namna ambavyo mechi inamtaka, lakini pia machaguo ya wachezaji yanazingatia kile ambacho kinahitajika. Ni kweli Barker amekuwa akifanya hivyo. Rudi tu kwenye mchezo uliopita, mchezo wao wa mwisho dhidi ya Singida Black Stars, approach ambayo alianza nayo, kuna nyakati unamuona Nathan Chilambo anacheza kama kiungo mkabaji, anaongezeka pale eneo la katikati kwenda kuongeza nguvu, lakini hiyo yote ni mipango kazi ya mwalimu kwenye kujua ninachokipitia kwa wakati huu na namna gani ambavyo naweza nafanya kitu kikaninufaisha. Kwa hiyo to me, Coast wanakuja kwenye mchezo wa leo wakiwa wanahitaji kushinda baada ya kukusanya alama moja pekee katika michezo mitatu ambayo wamecheza, lakini pia wanakwenda kwenye mechi ambao wanajua dhidi ya Simba nikifanya makosa nitaadhibiwa kwa idadi kubwa ya mabao. Kwa hiyo tegemea watakuja na tahadhari kubwa sana kutaka kupishana na Simba kwa machale, kwa maana hawatakuja kwa kufunguka asilimia kubwa. Naamini dakika 15 za kwanza inaweza wakamwachia Simba huku akiwa na msoma, lakini baadaye tukaanza kuona sasa namna ambavyo na wao wanaweza kawa wanajikusanya kwa pamoja kutaka kupita kwenye maeneo ambayo pengine Simba atakuwa ameacha wazi, lakini uhatari mkubwa ni pale ambapo Coast ataamua sasa kupishana na Simba. Hapo ndo unaweza ukaona sasa athari ya moja kwa moja namna ambavyo Barker na kikosi chake wanaweza kwenda kuiathiri mechi kwa ujumla wake, kwa sababu miongoni mwa timu ambayo ukikubali kupishana nao basi uwezekano wa wewe kuruhusu mabao unakuwa ni kwa asilimia kubwa, ni pamoja na Barker. Kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza akiwa pungufu, bado umeona uimara wa mawinga ambao amekuwa nao, lakini pia kikosi chake kwa ujumla, namna ambavyo kina uwezo wa kutafsiri makosa ya wapinzani. Kwenye mechi tatu ambazo Simba amecheza, kuna mechi ambazo kuna watu walikuwa wanaamini pengine Simba anaweza akadondosha alama. Mechi dhidi ya Singida kuna watu waliamini kama Simba basi hatopoteza basi anaweza wakagawana alama, lakini ameenda ukanda huo akakusanya alama zote tisa akiwa pia na idadi kubwa ya mabao. Kwa hiyo mimi nadhani Barker na kikosi ambacho kwa asilimia kubwa endapo utaamua kupishana nacho kitakwenda kuhukumu kwa asilimia kubwa sana.
Ukitazama Simba Sports Club kwa sasa ina Nasho miongoni mwa viungo ambao wanasimba wengi wanatamani huenda akapata nafasi kubwa, lakini tuna yule kiungo pia ambaye alitoka Coastal Union pia, lakini tunaona Semfuko, lakini tunaona mwalimu ni kama hawatumii zaidi hawa viungo, hususan ukitazama hata game iliyopita la Singida alikuwa na viungo ambao aliwakosa katika mchezo kutokana na kadi, lakini hakuwa chaguo Nasho, hakuwa chaguo Semfuko katika kipindi cha kwanza. Unahisi ni mwalimu huwa ana taswira gani licha ya mashabiki kuzungumza zaidi katika hili kwamba kwa nini mwalimu hawatumii akina Nasho?
Yeah, unajua sisi tunaweza tukawa tuna maoni yetu kulingana na kile ambacho unakiona, lakini ndio tunarudi kwenye ile kauli ya kwamba mchezaji apewe tu nafasi kwa sababu anapaswa kupewa nafasi. Kwanza anapaswa kumuonyesha mwalimu uwanja wa mazoezi kwamba ni kweli nahitaji nafasi, lakini tunarudi pale pale nikisema kwamba kocha anapanga kikosi ama anafanya machaguo ya wachezaji pia kulingana na namna ambavyo mechi inamtaka.
Wewe mwenyewe ni shahidi, kuna mechi ambayo Chama Clatous ameanza nje. Kwa ubora ambao Chama amekuwa nao, si mchezaji ambaye unaweza ukasema kwa kuanzia nje, lakini ziko mechi Chama ameanza nje, si ndio? Hiyo hiyo ilikuwa inategemea kwamba mechi inataka nini na nifanye kitu gani kwa nyakati zipi. Kwa tunavyomtaja mchezaji kama Kelvin Nashon, ni mchezaji mzuri, lakini pia kwenye mechi tatu ambazo zimechezwa ni kweli zilikuwa zinahitaji aina ya mchezaji kama huyo. Kurudi kwenye mechi labda ya Singida Black Stars na Simba,
Yes. Alicheza bila
ni mechi ambayo ilikuwa inahitaji mchezaji mwenye utulivu eneo la katikati, ambaye anaweza akawa na uthubutu wa kupiga pasi kwenye maeneo ambayo unamhitaji, lakini pia mchezaji mwenye uwezo wa kuichukua mechi na tena akasema niachieni namna ya kuamua nyakati zipi tunashambulia, nyakati zipi tunajilinda. Hapo ndo unarudi sasa kwa Neo Maema, huo bora anakupa tofauti na Kelvin Nashon. Nashon yeye ni mchezaji ambaye sifa yake kubwa ni kwenye kukaa, basi ndio. Sasa inategemea na aina ya timu. Kuna timu Simba anaingia kama timu ya kwanza, kuna timu ama kuna mechi, kwa maana kuna mechi Simba anaingia kama timu ya kwanza, lakini kuna mechi Simba anaingia kama timu ya pili. Sasa kama kuna mechi unaingia kama timu ya pili, aina ya wachezaji pia wanapaswa kuendana na kile ambacho unakwenda kukutana nacho. Kwa hiyo kucheza ama kuto kucheza kwa Kelvin Nashon, na mimi ni miongoni mwa wale ambao natamani kumuona akipata nafasi ya kucheza, lakini inawezekana muda bado sio sahihi kwa yeye kucheza ama kocha atamchezesha, lakini kulingana na namna ambavyo mechi inamhitaji.
Ukitazama Nathan Chilambo miongoni mwa watu ambao wameshajidholea umaarufu kupitia katika mchezo wa Singida Black Stars. Huenda leo akapata nafasi. Wanasimba matarajio yao makubwa ni kumuona pia akiendelea kufanya kile ambacho amekifanya. Taswira nyingine inakuja, huenda Shomari Kapombe, Baba Esther, ikawa amerejea katika kikosi. Kutakuwa Duchu na tayari leo nahisi adhabu yake imeshaisha, anarejea.
Duchu pia naye amerejea.
Kuna taswira gani ambayo tumeona? Nathan Chilambo ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza namba mbili tofauti tofauti, kiungo, ana uwezo wa kukaba beki. Nini unampa taswira ya Nathan Chilambo kama hawa mabeki ambao Simba walishawazoea, unamuona katika nafasi gani, akiendelea kusugua benchi ama akiswitch kwenye sehemu nyingine?
Kwanza kuna nafasi ya mchezaji na utekelezaji wa majukumu uwanjani, hivyo ni vitu viwili tofauti. Unajua nafasi labda ya mchezaji kama Nathan Chilambo ni upande ambao Shomari Kapombe anacheza kwa maana beki wa pembeni, lakini tunapokuja kwenye swala la utekelezaji wa majukumu tunakuta kuna nyakati anachezeshwa kama kiungo, si ndio? Sasa nafasi ya Chilambo ndani ya kikosi cha Simba mimi binafsi naiona kwa sababu mechi ambazo zinachezwa ni nyingi, kama hata ili aendelee kupata nafasi ya kucheza ni kuendelea kufanya kile ambacho mwalimu anakihitaji. Mimi naamini kama anacheza vizuri, hata kama kocha hatompa nafasi, wataibuka mashabiki ambao wanathamini ama wanaona kile ambacho anakifanya, watamtetea na atapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kwa Chilambo sina doubt na kiwango ambacho amekuwa nacho na kimbia kwenye timu ambayo ametokea kwa maana ya Azam FC ni timu ambayo imejitosheleza. Kwa hiyo hata wakati Chilambo anakuja Azam, kwa maana anakuja Simba kutoka Azam, kwa tunajua kabisa hatopata wakati mgumu wa yeye kuthibitisha anachopaswa kukifanya kwa maana ya pressure, kwa sababu tayari ameshacheza timu kubwa yenye pressure, lakini pia ni timu ambayo ina ushindani. Kwa hiyo kwenye swala la ushindani na ku maintain pressure ameshavuka huko, kinachobaki ni yeye kukubali mazingira ambayo yupo kwa hivi sasa na kuanza kufanya kile ambacho kila mmoja anakitarajia kutoka kwake. Lakini binafsi ukiniuliza, sina doubt ya kiwango cha Nathan Chilambo ndani ya kikosi cha Simba.
Bana, tumalizie hapo, huenda leo tukamuona akianza, japo mechi mbili hizi tumemwona akianzia sabu ama akitokea katika mbao ndefu. Dumbia mshambuliaji Coastal Union, unaona kwamba Dumbia pressure ya mchezo wa leo anaweza pia akawekwa benchi pia?
Kwa namna ambavyo Dumbia anacheza, of course anaweza akapewa nafasi ya kuanza na asipewe pia nafasi ya kuanza vile vile, lakini kwangu mimi leo bana, mimi nimeota Dumbia leo anafunga.
Anafunga.
Leo nimeota Dumbia atafunga. Hiyo nakwambia kabisa, namuona Dumbia leo akipata nafasi.
Yupo kwenye pressure kubwa sana Dumbia.
Yes, kama atafunga leo nadhani kuna namna ambavyo atapunguza pressure sasa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, lakini hicho ndicho ambacho mimi nakiona, nimekiona, yani naamini kabisa ndio mechi ambayo
Dumbia sasa
anakwenda kukata kiu ya mashabiki wa Simba. Unajua Hakuna goli linasubiriwa kama la Dumbia. Ili Simba waweze kuzungumza, mashabiki wa Simba waweze kutamba, basi ni Dumbia afunge.
Yaani watazungumza yote lakini Dumbia
akifunga sasa, hapo ndo atakuwa amejimaliza kabisa, kwa sababu wakitazama upande wa pili kile anachokifanya Shalulile hapa anachokifanya Albert Kangwanda na Yanga kwa ujumla wanatamani kumuona Dumbia, lakini pia ni kulingana na hiki ambacho kimekuwa kizungumzwa dhidi yake. Amekuwa akikatishwa tamaa ama kuna namna ambavyo watu wanamtafsiri vile ambavyo wao wanahisi ni sahihi, lakini leo namuona Dumbia akifunga.
Ni mchezaji ambaye anapewa pressure kubwa zaidi nahisi katika ligi ya NBC.